Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, katika siku za hivi karibuni wabunge wa vyama vya upinzani hususani Chadema wamekuwa wakikimbilia kwenye mitandao ya kijamii hususani Twitter kwa ajili ya kutweet mambo mbalimbali ambayo wanaona yawapasa kuzungumza na Watanzania walio wengi. Na safari hii mbunge wa Chadema kule Iringa anaitwa Peter Msigwa ameenda kwenye Twitter moja kwa moja na kutweet kwamba nimeshangazwa sana leo tulialikwa na Azam TV kwenye kipindi kuanzia saa 3 mimi na Polepole. Cha ajabu Polepole alipofika studio akasema yeye hakujiandaa kujadili masuala ya uchaguzi kwa sababu yeye ni mwenezi wa chama. Hakuwa tayari kuingia kwenye mjadala, amekimbia. Hiyo ni Twitter ya mbunge Peter Msigwa. Na zaidi habari hii inakolezwa kwa sababu imechapishwa pia katika gazeti la Demokrasia ambalo limetawala na kichwa cha habari kinachosema Polepole amkimbia Msigwa kujadili chaguzi za marudio. Kwa kina anasema kwamba katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole amegoma kuingia katika kipindi kwenye television ya Azam kuzungumzia masuala ya chaguzi za marudio. Azam TV ilialika Mheshimiwa Peter Msigwa na ndugu Polepole, ilikuwa ni Jumamosi ya Julai 14 katika studio zao kwa lengo la kujadili hali ya maandalizi ya uchaguzi wa marudio wa jimbo la Buyungu pamoja na kata 79 ambapo mjadala ulilenga kujadili changamoto mbalimbali pamoja na utendaji wa tume ya uchaguzi. Viongozi wote wawili walifika katika studio hizo mapema kabla ya muda, lakini Polepole alipomuona Msigwa akakataa kushiriki katika kipindi hicho akidai ya kwamba hakujiandaa kuzungumza na yeye hahusiki na swala la uchaguzi huo na sio msemaji wa mambo ya tume ya uchaguzi. Baada ya Polepole kukataa kufanya kipindi, Mheshimiwa Msigwa akatoa wazo la yeye peke yake kushiriki, lakini Azam wakamwambia wanaandaa siku nyingine, sababu mpangilio wa kipindi cha siku hiyo ulikuwa ni pande zote mbili za waalikwa na ziweze kutoa maelezo na matatizo mbalimbali kuhusiana na mada hiyo. Nini maoni yako kuhusiana na hii taarifa ya Polepole na Msigwa? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Kadhalika kisha una subscribe Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.